Hali nzuri na tuna motivate, tunajimotivate sisi wenyewe kutokana na mechi zilizokuwa zimefuatana. Hatukupata muda mzuri sana ule wa recovery na kufanya mazoezi kwa pamoja, lakini tunaamini katika mechi ambazo tumecheza tumejuana zaidi na tumepata ule ufumbuzi kuelekea mechi yetu ya kesho. Kwa hiyo sio mechi ndogo, ni mechi kubwa na Azam wako vizuri, lakini naamini tutafanya vizuri katika mechi ya kesho na tunaweza kutoka na ushindi kama tutafuata zile pisi za mwalimu na mipango ya mwalimu jinsi atakavyoiweka. Naamini tutapambana na kupata matokeo. Ya, naamini hivyo kama mwalimu ataniweka kwenye kikosi, nikipata nafasi, naamini nikimtanguliza Mwenyezi Mungu naweza kufanya vizuri kutokana na mwalimu jinsi mbinu anazonipa na nafasi ambayo atanipatia, basi nitaweza kumuonyesha kuwa na mimi nahitaji sana kuwepo katika kikosi cha Young African na kupambania kikosi cha kwanza katika timu. Ya, kila binadamu anapata hali ya uchovu na sisi kama wachezaji tunapata hali ya uchovu. Lakini kutokana na hii ni kazi yetu, hatuna kazi nyingine zaidi ya hii. Kwa hiyo kiukweli tumejipanga vizuri, hata kama tulikuwa na michezo ambayo ilikuwa inafuatana, lakini tunajua hii ni mechi kubwa, kwa hiyo lazima na sisi twende kikubwa. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo mtu yoyote akisikia Yanga dhidi ya Azam kidogo lazima apate mushkeli kidogo, kwa sababu ni mechi ambayo sio ndogo. Kwa hiyo tunaamini tutaenda uwanjani kwa ajili ya kupata matokeo. Naamini tukipambana na tukifuata mbinu atakazogea mwalimu, basi naamini tutaweza kufanya vizuri. Kwa mechi tulizocheza na ushindi tunaopata, kiukweli tunapata morali mkubwa mkubwa sana, yani morali kubwa sana. Kutokana kama mnacheza mechi na mnashinda na mnaenda kwenye mechi ambayo ni kubwa, basi mnakuwa na ile morali ya kushinda. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi mechi ambazo zinaendelea na zilizopita kuweza kupata matokeo mazuri ambayo si mabaya. Kwa hiyo na morali hiyo tunaihamishia katika mechi yetu ya kesho dhidi ya Azam ili tuweze kwenda kupata matokeo mazuri.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.